Na tukisalia katika eneo hilo, lakini kwa taarifa tofauti, ni kwamba wakati ambapo serikali kuu inaendeleza mradi wa nyumba za bei nafuu, mamlaka ya kitaifa ya ujenzi ina matumaini ya kukamilisha mradi wao wa nyumba hizo jijini Voi, kaunti ya Taita-Taveta kabla ya mwaka huu kukamilika. Mradi huo wa wenye nyumba zaidi ya 80 unalenga kuwasaidia Wakenya wenye mapato madogo mashinani. Hata hivyo, shirika hilo pia linadai serikali ya kaunti ya Taita-Taveta kima cha shilingi milioni 3.2, huku mkopo huo awali wa ujenzi wa nyumba katika eneo la Wundanyi ukiwa shilingi milioni 16.2. Tuungane naye Keith Simiyu kwa taarifa zaidi.
Tunaidai kaunti ya Taita-Taveta shilingi milioni 3.26 zilizotumika katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo la Wundanyi. Haya yakiwa tu matamshi ya mwenyekiti wa mamlaka ya ujenzi wa nyumba za kitaifa humu nchini, ambapo aliweza kuzuru tu kaunti hii ya Taita-Taveta kuweza kuangalia mradi ambao uko nyuma yangu huu ambao unatarajiwa kuweza kukamilika mwishoni wa mwaka huu, na mradi huo una vyumba zaidi ya 80 ambao itapokamilika basi itaweza kuwekwa wazi kwa wale ambao wana haja ya kuweza kukodi na kuweza kumiliki baadaye nyumba hizi. Na haya yameweza kujiri kuweza kuona kwamba basi ujenzi wa nyumba hizi zinaweza kuwanufaisha wakazi wa kaunti hii ya Taita-Taveta. Tuweze kusikia tu ni yepi ambayo aliweza kuyasema alipozuru kaunti hii ya Taita-Taveta.
Tumekuja hapa ili kuangalia hii mradi wa nyumba ambayo ilijengwa na pesa kutoka kwa National Housing Corporation. Na vile tulisema mbeleni, tuko na madeni ambayo the defunct local authorities au zile local authorities tulikuwa nazo mbeleni, corporation inadai kama 2.1 billion, na hii Taita Taveta County is one of them. Lakini tunashukuru serikali ya county government chini ya gavana ambaye alikuwa huko na gavana wa sasa, ambao walikubali kwamba tuwe tukicollect rent au tukichukua rent ya nyumba hizi mpaka wakati hiyo deni itakuwa imelipwa yote.
Ingia kwa National Housing Corporation website, it is open to all Kenyans. Ni kama boma yangu. So kama hizi nyumba kama hizi, you'll see we have done the advertisement already. So if you open our National Housing Corporation website, you will be able to get all the information concerning these units and when they're being completed. Yeah.
Ni mradi ambao unalenga kuinua maisha ya Wakenya ambao wana mapato ya chini na ambao wana nia ya kuweza kumiliki nyumba, na ni mojawapo ya maeneo ambayo wengi wameweza kupigia upatu mradi huu. Kwa hivyo basi mamlaka hii imeweza kuweka wazi kwamba wanataka kushirikiana na kaunti ili mradi kuweza kuwezesha tu ujenzi huu katika maeneo tofauti ndani ya kaunti tofauti tofauti ndani ya nchi hii ya Kenya, ili mradi kuweza tu kuendeleza ajenda ya Rais William Ruto ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kote nchini. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita-Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.